Jina langu ni Suleiman Yeri. Na maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024 yameendelea kushuhudiwa sehemu tofauti, huku vijana wa kisiwa cha Lamu wakijiunga na vijana wa maeneo mengine nchini kuandamana kuupinga mswada huo. Vijana hao wamewakosoa wabunge wa eneo bunge la kaunti ya Lamu kwa kupiga kura ya kupitisha hatua ya kwanza ya mswada huo mwishoni mwa wiki iliyopita. Aidha, wamesema kuwa wataendelea kuungana na Wakenya wengine kuunga mkono maandamano ya kupinga mswada huo hadi matakwa yao na ya wananchi wote yatakaposhughulikiwa kikamilifu.
Shindwa kulipia bodaboda.
We are the voice of the nation. Na wakati tunadharauliwa tunasikia vibaya sana. Na wakiwemo Kimani Ichung'wah, kwanza ulitudharau sana. Ulisema tunakuja kwa maandamano na taksi. Nataka kuuliza taksi hapa Lamu ziko wapi?
Hakuna.
Tumekuja na miguu sisi wenyewe na tumefunga maduka, tumefunga na hoteli zote. Hata tukitoka hapa hatukuli kuku mpaka tuhakikishe mmetusikiliza sisi. Kwa hivyo Bwana Ruto, tafadhali tunakuomba utusikize sisi kama vijana wa Lamu.
Bajeti ya kaunti kuanzia page 11, hebu pitieni muangalie vile wanavyotukamua maziwa. Leo mtu hospitali theater ilikuwa ni 4,000, anaenda kutibiwa kwa 60,000. Kweli watu wa Lamu wako na pesa hiyo za kwenda kutibiwa?
23 years old, kama umefikisha hiyo miaka na hauna kazi nyumbani, you are expected to pay 300 shillings a month. Tuko nyumbani, where do you expect us to get that money? We are still hustling on the road. Tumekataa kabisa finance bill. We are rejecting it.
Wakiwa Nairobi wananunua mkate shilingi 60, sisi tunanunua na 110.
Sisi 20.
Sisi wakinunua mafuta 120, hapa Lamu tunanunua na 230.
Haijafika hii.
Sisi kama vijana tunawaambia wabunge wote watatu, kama siku ya Alhamisi watapeana yes katika kura zao, sisi kila Ijumaa tutafika kwa nyumba zao na kwa maofisi yao.
Alhamisi, piga yes tuonane. Piga yes tuonane. Atatupa yeye Naivas, atatupa yeye tax na atatupatia mafuta sisi ya kufika Lamu East.
Usafiri kwenye barabara ya kutoka Nakuru kuelekea Kabarnet ulisitishwa kwa muda baada ya wakazi wa eneo la Chergei, eneo bunge la Rongai, kuandamana kwa amani wakiashiria kughadhabishwa na mbunge wao Paul Chebor. Wakazi hao wamemkashifu mbunge huyo wakisema kuwa eneo lao limetengwa kimaendeleo kwa sababu za kisiasa, wakililia hali mbaya ya barabara ambazo hazipitiki. Wamedai kuwa mbunge huyo haja